Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha mabingwa watetezi, hapa nazungumzia klabu ya Young African. Unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya AFCON. Ukiweza kuzungumzia AFCON, sasa hivi ndio habari ya mjini, na ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kutoa takriban wachezaji kama sita ambao wanashiriki katika michuano ya AFCON katika kikosi chao, huku ukiweza kushuhudia wachezaji wengine wakiendelea kubakia kwenye kikosi na Yanga ikiendelea kuweza kukamilisha sajili zake ndani ya kikosi hicho, huku ikiweza kuachana wachezaji kadha wa kadha ndani ya kikosi hiko. Sasa unafahamu baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kutangazwa, Yanga wameweza kufanya usajili wa nyota kadha ambao nakuletea hapa, utakwenda kuwajua, na kwenye kikosi ambacho ni kipya utaweza kufahamu ni kwamba nani anaenda kucheza katika nafasi gani katika namba yake mpya ama majukumu yake mapya ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Pia na majina ya wachezaji ambao wametemwa utaweza kuyasikia hapa hapa. Sasa tutizame kikosi cha Miguel Gamondi kitakavyokuwa baada ya usajili ambao umeweza kufanyika hivi sasa. Sasa kule wewe kwenye safu ya nyuma atabaki kuwa Djigui Diarra, screen protector, msumbufu kutoka Mali. Anazungumzia golikipa ambaye anakuwa akizuia watu kuweza kupata nafasi za kuweza kufunga. Djigui Diarra akiweza kusimama katika nafasi hiyo, huku beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambayo inaweza kupanda na kurudi kutengeneza mashambulizi, ni sifa yake kubwa. Huku beki namba 3 atakuwa Lomalisa Mutambala akiweza kusaidiana na Nickson Kibabage, na yeye umeweza kufahamu kwamba shughuli yake na yeye kijana huyo wa Kitanzania iko pevu. Huku namba 4 Dickson Job, na namba 5 anasimama Ibrahim Bacca. Mara nyingine utaendelea kumuona akisimama na Bakari Nondo Mwamnyeto katika nafasi hiyo. Huku unazungumzia namba 6 yupo Khalid Aucho, unafahamu shughuli yake, shughuli pevu kweli kweli, shughuli safi kabisa, mujarabu ambao ameendelea kuipiga Khalid Aucho, huku akipanda sasa kwenye upande wa namba 7. Namba 7 utakutana na Pacome Zouzoua, yeye akiweza kutokea katika upande huo, na muda mwingi amekuwa akijiswitch na mkuta Aziz Ki amepanda ama yeye ameweza kushuka kidogo, kwa Pacome anakuwepo katika nafasi ya namba 7. Huku namba 8 sasa yupo Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, moja kati ya vijana ambao wanakaba kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na shughuli yake kila mmoja anaifahamu ilivyo thabiti kabisa. Huku namba 9 sasa yupo Joseph Gaide, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Namba 9 ambayo imekuja na kila sifa ambazo zimeweza kutajwa kwamba anaweza kufunga bila hata kutizama goli liko wapi. Hizo zote ni sifa ambazo wameweza kumwagia wanayanga, akisema kwamba Gaide ni miongoni mwa watu magaidi kabisa katika safu ya ushambuliaji ambao Yanga wameweza Kumleta kuja kuwasaidia. Huku namba 10 yupo Stephane Aziz Ki Mbukinabe huyo, Burkina Faso, ambaye anaendelea kudhihirisha ubora wake kila kukicha katika kikosi cha klabu ya Young African. Namba 11 yupo Augustine Okrah, Okra Magic, anakuambia kwamba.